Kwa sababu ya muda, kuna zile leo hii tunataka tumalizie kwa aina yake. Kuna zile misamiati za mekoni, na leo hii tutakuwa tunaangazia swala zima la misamiati ya mekoni. Je, ni yapi ambayo umetuandalia?
Shukrani Mandaro.
Naam.
Katika msamiati mekoni ni wapapi?
Mekoni
Mekoni ni chumba ambacho vyakula ainati vinaandaliwa, mapochopocho pia huandaliwa pale.
vinaandaliwa.
Na ukweli ni kwamba watu wamepotoka kutumia lugha shagalabagala, lakini ukweli ni kwamba katika muktadha hiyo ningependa kufunza jinsi ambavyo ama kupiga kalafati wenzetu wa lugha ili waweze kumanya na kutambua visivyo jinsi ambavyo tutatumia msamiati ya Kiswahili.
Naam. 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 Misamiati ya Kiswahili.
Tunapokuwa tumebandika sufuria, tunapochukua sufuria tunatia maji na kuweka katika jiko.
Naam. Umechukua sufuria? Aha.
Hatusemi kuweka jiko, tunasema kwamba kubandika kwenye jiko ama kuinchika ama kuteleka jikoni.
Ah, Aha. Kwa hivyo mama aliinjika sufuria jikoni.
Yes, sufuria, yeah, katika jiko la seredani ama jiko la mavya ama jiko la mafiga, ndio hiyo.
Ah. Naam. Ndio hiyo. Aha.
Na kuna pia ile hali ya kutoa sufuria kutoka sasa pale mekoni, saa pale jikoni na kuweka pia chini.
Chakula kimeiva. Naam. Naam.
Hapo tunasema kwamba kuepua.
Nimeepua chakula.
Nimeepua, mama ameepua sufuria.
Mama ameepua sufuria.
Yes, baada pengine chai kufanya ni kufurika, mama aliepua na kuweka.
Naam. Naam. Kufufurika.
Kufurika hapa ni msamiati mwingine.
Kuchem.
Kufufurika ni ile hali ambapo sasa tunapopiga chai, tunapoandaa chai pale mekoni, tumetia majani, tumetia pia maziwa.
Ehe. Naam. Naam.
Kuliko kusema kwamba chai imekuja, unasema chai imefufurika. Hata pia maziwa yenyewe.
Chai imekuja. Naam.
Yeah, maziwa yenyewe pia.
Naam.
Ukiona pia ile pofu ya maziwa yakija juu pia hapa tunasema maziwa yamefufurika.
Mam.
Kwa hivyo tunaepua, tunaweka chini pale hapo. Pamoja pia na kwamba kuna pia hii hali ya kuni, kuna zile kuni ambazo kwa Kiswahili tunaweka, tunaambia katika jiko la mafiga ama jiko la mavya.
Naam. Naam.
Tunapotumia ile hali ya kuweka kuni kwa moto, nasema kwamba chochea, kuchochea moto.
Kuni kuongeza kwa kuchochea. Ni hali ya kuongeza kuni kwa moto.
Na sasa miti yenyewe, hizi kuni zenyewe tunaita machinga.
Aha.
Kwa hivyo tunachochea machinga, tunachochea machinga ili pia moto uweze kulindima pakubwa sana hapa.
Machinga. Naam. Ah. Misamiati.
Msamiati pia huo.
Ah.
Tukinywa kitu kioevu, kwa mfano kama maji, kikombe hiki kimejaa pomoni maji.
Naam. Naam.
Ile hali ya kunywa maji, kufululiza maji moja kwa moja kwenye koo.
Naam.
Hapa tunasema kwamba kumimina ama kukulula.
Nimemimina maji.
Tunakulula. Kwa hivyo tunakulula moja kwa moja kwenye koo.
Ah. Aha.
Lakini ikiwa chakula kimekwama hapa, tunasema kwamba chakula kimenisakama.
Kimekama. Aha. Si chakula kimenikaba.
Ah, hapana. Kukaba ni pale nje. Naposhika hivi, na nikikupiga kabari ama nikikushika hivi, nasema kwamba chakula kimenikaba.
Aha. Aha. Naam. Chakula kimenikaba.
Lakini hapa chakula ikia pia hapa chakula kimenisakama.
Chakula kimenisakama.
Kimenisakama.
Misamiati kuntu kweli kweli.
Na pia kuna pia hali ya kufondea. Kufondea ni ile hali ya fondea ni ile hali ya kutia chakula kingi kinywani.
Naam.
Yeah, tunafondea. Kuna pia sibika. Sibika pia hapa maana yake ni kuweka chakula kisibika ni katika lugha kimechafuliwa. Kwa mfano kuweka vinyonyo ambayo ni germs katika chakula hiko.
Naam.
Sasa tunasema kwamba chakula kimesibikwa.
Naam.
Chakula kimesibikwa. Liga pia ni kuweka chakula sumu.
Naam.
Chakula ambacho kimewekwa sumu tunakiita chakula masumuma.
Chakula masumu.
Kwa hivyo chakula masumuma ni chakula ambacho kimetiwa nini?
Kimetiwa sumu.
Kimetiwa sumu. Kwa hivyo tunasema kwamba mama fulani ameliga chakula.
Naam. Amelinga chakula.
Yes, ameliga chakula kile.
Naam.
Kwa hivyo chakula kile akiliwi tena hapa kwa sababu imekuwa masumuma.
Naam. Naam, kwa faida ya